Wakubwa wenye profile za kutisha, sio tu barani Afrika lakini pia mpaka nje ya bara hili. Shilingi 2000 kwa shilingi 5000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa kipekee kabisa kuwaomba sana Watanzania, twendeni tukaisupport timu yetu. Unajua ipo kasumba moja ambao sisi tunapata bahati ya kukaa na hawa wachezaji ambao wanaitwa kwenye national team au ambao wanakwenda wakirudi. Kuna hali fulani hivi imeshaanza kuwakumba wachezaji wetu, issue fulani ya kisaikolojia kwamba sisi hatuwezi kufanya vizuri nyumbani, tutafanya vizuri ugenini. Na hata kwenye kundi letu ukiangalia, tumetoa sare nyumbani, tumeshinda. Hii sio mentality nzuri kwa mpira wa Afrika, hii sio mentality. Na tunafanya vizuri kwenye viwanja vya ugenini, sababu yao huwa haipishani, inaweza akapishana maelezo tu, ila sababu yao ni moja tu, wanahisi hawapati sapoti ya kutosha kwenye uwanja wa nyumbani. Sapoti ya nyumbani inakuja na presha nyingi kweli kweli, kwa sababu siku ya mchezo Watanzania hawaendi uwanjani, wanakwenda Instagram. Kila tukio, kila dakika wanatunza risiti. Player anacheza akiwa anajua dakika ya 17 mechi ikiisha nitajikuta mtandaoni. Lakini pia wanaokwenda uwanjani hawaendi kama mashabiki, wanakwenda kama makocha. Hawatoi sauti za kuipush timu kupata matokeo mazuri, wanatoa sauti kwa ajili ya kuwapa pressure wachezaji. Mimi nafikiri hii mechi na Kongo tusitumie maneno laini sana ya kutaka kudanganyana. Hii mechi ni ngumu. Hii mechi ni ngumu kutokana pia na nature ya kundi lenyewe lilivyokuwa. Kongo kimahesabu anatafuta alama moja. Kimahesabu anatafuta alama moja. Kwa mataifa haya ambayo yanaita wachezaji wengi wanaotoka nje, wachezaji hawa akili zao ni kumalizaga shughuli mapema, alafu wakaendelea majukumu ya klabu zao. Haya machezaji yanayocheza Europe mengi ambayo mnaona hapo Kongo, akili zao huwa yanaamini twende pale Dar es Salaam tukachukue moja, alafu mechi ijayo kocha ataangalia kama kuna vita, kuna mazembe nani, angalau wakamilishe ratiba. Wao washamaliza shughuli yao. Huo ndio ugumu wa kwanza wa mchezo huu. Ugumu wa pili ni matokeo yaliyopatikana jana. Kitendo cha Guinea kushinda kimefanya kundi letu tuanze kujiona kama kambale wote. Yaani Guinea anaona kuna chances za kwenda, Ethiopia anaona kuna chances za kwenda, sisi kuna chance ya kwenda, na Kongo anataka kumaliza shughuli mapema. Tukifanya mzaha, tukafanya vitu kama tunaofanya kwa kawaida, AFCON hii tutaitazama majumbani na itakuwa jambo la aibu kwa taifa kubwa la kimpira barani Afrika kama Tanzania kwa nyakati hizi, jina letu likakosekana Morocco. Jambo la aibu kwelikweli. Na aibu hii msifikiri kwamba dunia itasema ni aibu ya Karia au aibu ya Kidau au aibu ya TFF. Wala wa Morocco hawajui hayo. Watasema Watanzania na mbwembwe zao zote na kelele zao zote hawapo hapa. Watanzania ndo sisi. Ndo sisi hawa Watanzania ambao tutasemwa. Kwa hiyo ombi langu ndugu yangu, tunakwenda kwenye mchezo mgumu na Kongo, kwa maneno yoyote yale ni timu ngumu. Tunahitaji kupata matokeo mazuri dhidi ya timu ngumu. Hivyo kazi hii tukaifanye kwa pamoja. Mechi ni siku ya Jumanne, ni saa 10 kamili jioni. Kila Mtanzania Nafikiri hata katika mataasisi, makampuni au maeneo ambayo tunatafutia riziki, kwa asilimia kubwa pia yanaongozwa au yanasimamiwa na Watanzania. Wito huu pia uende kwa wasimamizi wa hayo makampuni. Jumanne ifanyeni kuwa siku special ya kuruhusu mapema Watanzania waje kuipambania taifa lao. Waruhusuni watu watoke makazini mapema waje Benjamin Mkapa kulipambania taifa lao. Na kama inawezekana zaidi, wewe si una kampuni wewe?
Yes boss.
Nunulia wafanyakazi wako tiketi waje kuisupport timu yetu ya taifa.
Sawa. Nitalifanya hilo.
Umejibu haraka haraka, una wafanyakazi watatu. Tunajuana bana. Tujitahidi. Mbona unaniangalia kwa hasira sana?
Umetoa wazo. Nimelipokea, unanishambulia.
Umejibu haraka. Wafanyakazi watatu pale unao kaka.
Nitanulia VIPB.
Umeitamka kwa heshima. Ni shilingi 5,000 VIPB. Atatumia shilingi 15,000.
Ndio.
Sawa.
Na usafiri nitawapa. Na kwa kuwa nitawaruhusu mapema, maana yake ni kwamba na hela ya chakula.
Utawapa pia.
Kwa kama laki fulani hivi inakatika.
Inaondoka moja kwa moja hiyo. Basi tuige mfano.
Na jezi za Stars nitanunulia.
Na jezi pia utawanunulia. Sawa. Tuige mfano.
Kuna ofa ya jezi 30,000 kama unanunua moja moja, kama unanunua jumla ni 20,000 kutoka kwa Sunderland,
Jumla zinaanzia ngapi? Jumla
Jumla ya mzigo unaanzia ngapi?
ukianzia 12 kwenda mbele huko.
dozen maana yake
Dozen. Habari nyingine njema tumepewa.
Watangazie.
Habari nyingine njema tumepewa. Jezi za timu ya taifa ya Tanzania kutokana na upekee pia wa tukio lenyewe zimepata punguzo la bei kutoka kwa Sunderland
Sunderland.
au Sanda,
Sunderland
si ndio?
Kit supplier wa timu ya taifa ya Tanzania.
The only one.
The only one. Tamtaja tu.
Shilingi 30,000 kwa moja moja, lakini ukianza kununua zikiwa nyingi kwa idadi hiyo ambayo kaka yetu Ndimbo ameisema, utauziwa kwa shilingi 20,000.
moja moja, maana yake kuanzia jezi 12 dozen.
Kwa hiyo tuje pia tukiwa tumependeza. Kwa langu la mwisho la kuwaambia Watanzania, tuhamasishane, tuhimizane na tuambiane ukweli juu ya ukweli wa mchezo wenyewe, umuhimu wake na ugumu wake ulipo. Tutoke majumbani tuje Benjamin Mkapa, tujaribu yani, basi kwa mara ya kwanza tujaribu kuja kuwa mashabiki wa timu yetu ya taifa. Tukae majukwani, wachezaji watuone tumejaa na tuwashangilie vizuri. Matokeo yakija mazuri, kila mtu anaondoka pale uwanjani ana uwezo wa kumtambia yoyote ambaye yuko nje ya mipaka ya taifa hili. Lakini akiwa mabaya tutasemwa wote. Kwa hiyo tujitahidi sana, tujihimize sana, twendeni tukawe mchezaji wa 12 Benjamin Mkapa, twendeni tukaujaze uwanja wa Mkapa tukiwa tumependeza vizuri na jezi ya taifa letu, twende tukaishangilie timu yetu. Na naamini panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, umoja wetu ndio utakaotupa nguvu ya kupata kile ambacho tunakiwinda kama taifa. Kufikia hapo niseme asante na tujiandae na shughuli ya siku ya Jumanne inshallah. Zinachelewa kutoka hizi safari eh?
Kwa Kiarabu,
Mtu unakunywa usiku mpaka asubuhi.
kwa Kiarabu
Unaamka nazo. Pole bwana.
Ndugu zangu,
Mtu akimwona anamuona mtoto.
bwana, unajua uganga upo, uchawi upo eh?
Unaona sasa?
Anakunywa nini maziwa?
Maziwa.
No, lakini kwa sababu Jumapili kwa kaga mapema
Tulikwambia sisi kaka zako acha hivyo vitu.
Kama ile video ya kubebwa ilikuwa lini?
nitakuja nimebebwa.
Tena kasisitiza kesho sikukuu. Sikukuu ipi?
Sasa kwani mimi nimebebwa? Kesho sikukuu na sijasema siku ya mechi.
ndio sio siku ya mechi.
Nimesema kesho sikukuu au kesho sio Nyerere Day?
Umesema kwa nini mechi iko?
Ibwe anavyoongea kama ikurekodiwa wataplay.
Na waheshimu wanahabari. Usifanye hivyo. Kwa kifupi ni kwamba tutakuja mgongoni, tutakuja tumebebwa. Tutakuja wengi.
Ba, mnikatie hiyo eh? Muhimu sana.
Ipi?
Ndugu zangu ni wanahabari, tunawashukuru kwa ushirikiano wenu. Mambo ya kusisitiza ni kununua tiketi. Viingilio vimetajwa hapa. Ukitaka kuona ni kwa namna gani tumewathamini wa Tanzania, angalia VIPB ni shilingi ngapi siku ya Jumanne, alafu angalia siku 5 baadaye VIPB ni shilingi ngapi, ndio uweze kuona tofauti ya mechi hii. Ni mechi ambayo iko zaidi kitanzania na sio kibiashara. Kwa hiyo muhimu ni hapo kusisitizia kwenye viingilio, Watanzania waiunge mkono timu yao ya taifa ya Tanzania, lakini muhimu zaidi ni watu kuja na jezi zao. Tumepokea taarifa nzuri hapa kutoka kwa Sunderland the only one ya kwamba jezi za timu ya taifa hizi mpya zimepunguzwa bei kutoka shilingi 45,000 mpaka shilingi 30,000 kwa bei ya rejareja, na kwa wanahitaji kwa bei ya jumla ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama kuna kampuni, kuna taasisi, kuna ofisi, kuna hoteli anahitaji kununua kwa wingi kwa ajili ya wafanyakazi wake, basi kwa shilingi 20,000 unawanunulia watu wako, tunakwenda uwanjani pamoja tukiwa kwenye muonekano wa kufanana ndani ya blue. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Mwisho ndo siku pekee ambayo utakuja kwa Mkapa na utaondoka na furaha, kwa sababu siku 5 mbele unaweza ukaondoka na mashaka mashaka. Kwa hiyo tuitumie hii siku vizuri ya mechi ya Taifa Stars Jumanne, tuje wote tuwe na furaha.
Yani kwa ufupi ni kwamba mwisho wa kufurahi kwa baadhi ya watu itakuwa ni tarehe 15.
Yes. Baadhi yenu
Baada hapo itakuwa ni vilio na lawama,
kabisa kabisa, uko sahihi.
si ndio bwana? Konjoeni mcheke mara ya mwisho tarehe 15
Mwisho kwa pamoja.
kwa pamoja.
Ikifika baadaye tutakatana.
Tukisha inject ubaya ubwela.
Endelea. Jana ulirekebishika, leo unaendelea, endelea. Nimekupiga makusudi wa kurekodi, ehe. Wajaze. Endelea.
Siku ya mwisho ya kufurahi kwa pamoja kama taifa
Umerekebisha.
ni tarehe 15. Baada ya hapo kila mtu akishachukua upande wake na sisi tukishaifanyia kazi ubaya ubwela,
Neno gani? Nataka uliseme, sasa umekuwa mwoga mwoga, tamka.
itakuwa ni vilio na lawama. Asanteni sana ndugu zanguni.